Hivi ni kweli?
Msosi tayari. Oya, tunafanyaje sasa?
Mazingira sasa.
Kitu si nimeona kitu, tunatoa kitu.
Namba sasa hapa namba.
Mchawi nini? Namba gani?
Namba 2 nimechukua unga hata kilo moja.
Ah, ngoja tuone kwanza. Kinatoleka? Mchawi unga. Kwani unga kilo shingapi?
Unga 10 nimechukua kwa Yusko pale Bukujero.
Bukujero. Kwa hapo ukitoka kitu nakula wote.
Baridi.
Oya, sasa kwa hiyo hapa tunanunua unga kilo ngapi?
Kilo moja tu.
Inatosha?
Bukujero, hapa na
Oya, uhakika. Unga. Unga hapa tunapata. Si ndio? Tunakuja basi kilo dona au nini?
Dona anachukua kilo moja, angalia mboga.
Angalia basi mboga hiyo. Tunatoa kweli baba? Uhakika, lakini tuko wangapi sasa?
Tuko 8 tu.
Tatosha kweli? Tuko 8. Na sisi tuko 1 2 3 4 5 6. Tatosha? Tatosha?
Kitu mbuzi, kitu mbuzi.
Eh.
Ugali mbuzi baba.
Kitu chenyewe hicho natoa kitu cha kushiba hapo.
Ugali mbuzi, tuko maskani kaoshi hapa, tuko hapa.
Eh.
Sisi tuko hapa Mabibo mpakani. Area ya TANESCO. Ni kweli tunakaa kwenye mazingira tofauti, lakini tuko hapa, ndio vijana tuko hapa. Tunajisaidia hapa, tunajisaidia hapa. Tukipikia hapa, tunakula hapa.
Ugali mbuzi huo?
Ugali mbuzi.
Haina kinyongo.
Alete unga basi tulianzishe hapa. Au unasemaje Ali?
Kama kawaida.
Kaka kawaida. Subiri, tunasubiri mbuzi huyo. Alete unga hapo. Eh. Imeenda hiyo. Ugali mbuzi.
Oya, isho ni hatari sana. Isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana. Isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo sana.
Nasikia ne nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Bwana, mimi naitwa Motown Sanya. Hakikisha kwamba kama hujaongeza sauti ya TV yako, unaongeza kidogo, alafu unaita familia yako, alafu unakaa nao kwa pamoja, alafu mezani hapo kunakuwa na maji ya baridi kidogo, alafu una enjoy show hivi ni kweli kwenye TV yako. Wesanya. So hakikisha kwamba kama unataka miguu mikali ya kijanja unamcheki Abdi Shuzi, anakuletea mzigo popote pale ulipo. Lakini kama unataka kwenda kuchagua mwenyewe, unaweza ukasogea pale mjini Kariakoo, Abdi Shuzi, miguu mikali, originali, OG Shuzi kutoka kwa Abdi Shuzi pale mjini Kariakoo. Oi! Lakini sasa zile nguo kali alafu tu shine na tupendeze unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Bwana huyu Oscar mbaya sana huyu, au sio bwana? Cheki Instagram, atumia Oscar Fashion ili upate nguo kali. Nasikia ne nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Mambo vipi? Sogea kwa hapa kidogo. Wanakuita nani?
Elisha.
Elisha. Elisha nani?
Elisha Emanuel.
Elisha Emanuel kutokea hapa hapa au unatokea sehemu gani hapa town?
Nasoma chuo hapa hivi.
Ah, umetokea mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Ah, mtoto wa town. Nakubali mboi. Kwa hapa mitikasi nini ya chuo na nini?
Hapo vitu.
Nakubali uko vizuri. Mwaka wangapi sasa?
First year.
First year? Safi.
Uhakika.
Pamoja sana mwanangu Elisha.
Baridi.
Sasa nilikuwa nasemaje? Njoo Elisha basi. Malizia basi na wewe mwanangu. Toa basi hata hela ya kuchangia hapa, si tumekuoji.
Changia tu 2000 tu.
Oa, sina hela kwa sasa hivi.
Kwenye mataa pale.
Njoo basi. Ah, malizia basi cha mwisho.
Kwenye wewe Elia, kwema.
Njoo hapa.
Najua wewe na wewe siku nyingi hapa tuonani ndugu yangu. Toka ukuje ununue madawa pale haujarudi hapa tena.
Elisha sogea basi kwa hapa tumalizie.
Nilikuwa na nani natafuta sehemu ambayo anauza vikaptula.
Unamjua?
Sehemu ambayo anauza nani kaptula.
Tunahojiana hapa samani rafiki.
Ana huyu sinamjua Elias. Tulikuwepo Arusha wote unasaa.
Ah, mimi sikujui.
Ah, kipindi kile nakuhusia mpaka dawa unasema kwamba ukifanya unachoka haraka, unasahau.
Hamna, sikujui.
Elia. Sawa, sawa, tutakuwa labda nani. Wewe kwani Arusha umeondoka lini? Arusha umeondoka lini?
Unajuana?
Hamna, simjui.
Hamjui kabisa?
Takuwa amenisahau, nimeanza kuuza nani? Natafuta sehemu ambayo unauza kaptula.
Nenda zunguka huko, nenda zunguka, simjui.
Shwari baba.
Mnaongea na mtu nafahamiana naye bwana. Kwani mtakuja kama mimi
Mimi sikujui.
Sana naye.
sikujui?
Ah.
Sikujui Elia?
Yeah, mimi sio Elia, sio Elia.
Una si ndio tulikuwa wote kule nani kwenye Arusha, unasahau?
Sehemu gani? Sehemu gani?
Siku ile ulikuja ukasema kwamba hivi nani napata nguvu za kiume anaondoka.
Ah, wewe no, hamna kitu kama hicho.
Arusha pale kwenye nani pale wapi unasema Ngamala Mtoni.
Sijui.
Ngamala Mtoni unasahau?
Wewe unamjua Elisha? Malizana naye basi tumalizie kipindi.
Kweli mtu ana nani Elisha unasahau siku ile ulikuja na wewe tukazungumza pale kwenye nani?
Wewe nenda bwana, wewe mimi.
Nige basi hata 5,000 hapo.
Ah, 5,000, yaani sina hata 100.
Hata 2,000 basi ama Nataka tu
Wewe kumbe zungusha nini? Nipe 100 wewe.
Elia. Nataka hata 2,000 jamani.
Anasemaje? Hebu njoo.
Haya basi sawa.
Njoo tumalizie basi.
Sasa ndo mpaka unamtangaza mtu, ndo mpaka unamtangaza.
Ah, poa baridi.
Sasa nakwambia kitu ambayo ulikuwa nakwambia kwamba unijui. Unijui unifahamu. Ndo unanitangaza kwa watu kwamba nimewahi kuomba hela.
Bwana natakaje huyu? Anasemaje?
Tena naomba hela.
Unamjua lakini?
Ah, simjui.
Mama kwema. Huyu anasema eti ananitangaza mimi kwa watu namuomba hela. Mimi namuomba hela. Nimekutana naye hapa tu mara moja anasema namuomba hela. Nilikutana naye Arusha, sawa?
Ah, mimi
Nimekuja hapa namjua. Kisa yuko na hawa mtu anashuti shuti hapa ananiona mimi. Na anasema namtangaza namuomba hela.
basi aishe, basi aishe, aishe.
Kuomba hela mimi sina hela, kaka mimi sina hela. Kitu ya kumuomba mtu hela ya kumuomba. Sawa?
Maana unamjua? Huyu. Oh, mkorofi mkorofi.
Kitu hakuna anaharibu kitu gani napita hapa ananiambia namuomba hela, namuomba hela, namuomba hela.
Hebu njoo. Njoo ongea naye. Unamjua?
Nakuta mtu nakuja hapa nakuta anashuti anasema namuomba hela, namuomba hela gani namuomba. Kwema. Hata si yule pale kijana anasema namuomba hela, anatangaza mpaka kwa watu. Anatangaza kwa watu kwamba namuomba hela. Na kati nimemuuliza tu vizuri, nimemwambia hivi, tulikutana Arusha.
Sogeni huku barabarani.
Nikamuuzia hadi dawa, nikamuuzia hadi dawa Arusha. Sasa hivi nimekuja hapa eti namwambia nakufahamu Elia nakujua, anasema namuomba hela.
Wewe kama umemuomba hela amekupa, kuna shida gani?
Eti.
Sijamuomba hata hela, sijamuomba hata hela yoyote.
Wewe unamuelewa huyu mzee?
Hivi ni kweli?
Inakuwaje mboi? Kaka Aida. Wewe hapa hapa.
Mimi mtu wa Arusha.
Arusha sehemu gani?
Arusha ya Kijenge.
Ah, muongo wewe.
Live mwanangu.
Kweli?
Hakika.
Kijenge pale pale.
Kijenge pale pale Kijenge chini.
Wanakuita nani? Yaani kwa mfano pale Kijenge mtu akishuka tu anamuita nani?
Yaani jina langu mimi au Ivan.
Ivan.
Au jina lingine Hamisi.
Au jina lingine Hamisi, Ivan au Hamisi. So hapa town uko kwa muda gani mwanangu?
Hapa town na miaka 3 hivi. Miaka 3.
Miaka 3 hapa.
Nashukuru Mungu sema mwenye
Hamisi, Ivan. Ushawahi kutapeliwa hapa town toka umefika?
si hapa lazima utapeliwe.
Ulitapeliwa nini mwanangu?
Mwanangu mimi mara ya kwanza kabisa nafika nilichomolewa simu.
Wapi ama?
Mbezi pale Mbezi Magufuli.
Kimara kule. Ile stendi wakati unashuka tu.
Yaani nashuka tu mara ya kwanza kufika hapa town nikapigwa simu sasa.
Siku hiyo siku ya kwanza kufika.
Yaani siku ya kwanza nikapigwa simu mwanangu.
Wewe mwanangu kaiona daa chungu toka uliposhuka watu wakachomoa simu kaona daa nimekuja kufanya nini huku?
Nilijuta nikasema sababu tu nirudi nyumbani. Nikatulia tu nyumbani. Yaani nafika tu nachomolewa simu. Je, nikizidi kukaa itakuwaje?
Hamisi!
Ukianza kuchukuliwa kile kitu unyoza hata kwa
Hamisi! Wewe! Mbona mnasimama barabarani na nyie?
Akuita si jamaa.
Hamisi!
Akuita jamaa.
Kwema. Mbona mna sikuoni sasa hivi kule kwa kina nani Maulidi kule? Umeshaondoka?
kutoka kuondoka wapi?
Kule kwa kina Maulidi mlikuja siku zile na Juma mkasema mnataka dawa pale niliwauzia. Mnasahau?
Umefananisha sio mimi.
Wewe Hamisi Jafani ulisema unaitwa Haifanyi. Unasahau?
Unampata?
Nitakuwa nimefananisha, sio mimi.
Siku ile ulisema kwamba hivi kuna dawa uko na mke wako, mpenzi wako, ukifanya kidogo unachoka, si ndio nikakupa dawa kwenye kichupa, unasahau?
Kweli rafiki.
Siku ile njoo kwanza. Siku ile pale kwa kina nani huko unafanya nini?
Hebu ongea naye kwanza.
Hebu nielekeze.
Yule nani Maulidi kule kwa kina nani? Kule nani kule kwa kina Maulidi ulikuja na yule jamaa mkasema kwamba mpenzi wako ana matatizo nikupe dawa. Kwani hajapona?
Ah, umefananisha, sio mimi, sio mimi, labda
Yeah, yaani mimi nishindwe kukufahamu, nishindwe kujua kwamba ni wewe.
kweli. Kwanza mimi sina mpenzi.
Kuna mpenzi. Siwezi kuwa nimekufananisha. Si ulikuja na nani na Maulidi pale kwenye pale nani Mwembe Chai.
Unampata?
Nimechai.
Mwembe Chai pale ulikuja siku ile.
Wewe unamjua?
Ah.
Umekumbuka? Ukaja pale hadi mkasema we Masai una utani, mkanifanyia. Umekumbuka? Na hapo bado hujanipata.
Mbona sikumbuki Masai, mnikumbushe vizuri bwana.
Kwenye Mwembe Chai pale mlikuja na nani na Maulidi, Maulidi alikuleta akasema una matatizo.
Hebu ongea.
Nikakwambia nikupe dawa kuweka kwenye chai ili upate kupona, si umesahau?
Ah, Masai sio mimi, sio mimi. Na huo ugonjwa mimi sijawahi pata kabisa.
Wewe. Unakumbuka kule mliibiwa simu siku ile?
Kwani anataka nini sasa? Hebu ongea naye.
Eh?
Nakumbuka hadi ukaibiwa simu siku ile tulikuwepo na kina Maulidi. Sahau.
Ah, sikumbuki.
Hadi nikasema nitakusaidia kutafuta simu, nitakupa dawa.
Yaani mimi tangia nifikia hapa da sijaibiwa.
Sasa kwa nimekufananisha. Kwani wewe waitwe Hamisi? Sio Hamisi wewe, sio haifanyi.
Ah, mimi sio Hamisi, umefananisha.
Sio haifanyi.
Sio.
Hebu ongea mali naye.
Mimi naitwa Jacob.
Eh bwana.
Wewe unaachana nao. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuna mtu anayo yeye dawa, anataka mtu achana na hao kwanza kule kodi. Achana nao. Jo nikwambie kitu kimoja.
Ah. Hamna, hamna.
Achana na hawa kitu wanafanya.
Hamna, kuna mambo namalizia kidogo.
Uko na hii baskeli?
Eh?
Uko na huyu?
Hebu ongea naye labda.
Taongea naye nini?
Hii basketi imepakiwa hapa kila siku.
Usiwe anamdai amkunje au amvue viatu kama hana hela basi.
Wewe unakwenda wapi? Wewe unakwenda wapi?
Anavodai kwamba
Kuna mtu nataka
Twende basi, nataka mimi nimekuja, unajua hata sina hata mtu ambaye nafahamiana naye.
alimuuzia dawa. Rafiki anakuita.
Kwema.
Wema vipi?
Safi.
Anakuita.
We nani wewe kule kwa kina nani?
Safi.
We pombe umeshaacha?
Ah, pombe mimi sinywi, natumia soda.
Si nilikuja hadi ukasema na pombe unakunywa.
Pombe ya aina gani?
Pombe tu ambayo ni ya kulevya.
Ah, ya kulevya kama ipi sasa? Mimi sile.
Hizi matazo ni mataputapu.
Ah, mataputapu kama yapi sasa?
Na wewe uko hapa mtaani.
Ah, mimi niko hapa hapa.
Anywi pombe ashaacha.
Anakunywa huyu. Mimi nilikuwa na siku hadi mkaja na mnakumbuka na mlikuja na kina Huseni pale nikawapa dawa.
Ndio unajua.
Ah, basi kama wewe endelea tu na hawa. Si muko mnashuti?
Ah. Eh.
Sawa basi tutawasiliana.
Ah, pamoja.
Haya.
Wanakuita nani?
Stefano.
Stefano. Wapa hapa?
Ya, naishi Mabibo.
Wewe unaishi hapa Mabibo au? Mabibo, Stefano. Stefano nani bwana?
Mwansasu.
Hem, tuone unavyovitengeneza bwana. Naweza kawa watu wakaona biashara yako kupitia Wasafi TV, wakawa wanataka vitu kama hivi vya kwako.
Unapata tu unaangalia.
Ni aina gani? Hem, tuonyeshe hata sample.
Sampo yake hii kama kinu hiki.
Oh, kama kinu hiki. Kwa bei gani kama hichi hapa?
Kama hiki 8,000.
8,000. 8,000 tu?
8,000 tu.
Kwa hiyo unatengeneza aina aina vitu gani vingine pia?
Vingi tu. Kuna vinu majiko, kuna makalai, kuna vinu vikubwa vya kutwangia kisamvu na kadhalika.
So bwana Stefano, kwa hiyo kila mtu akihitaji hivyo vitu anakupata bwana Stefano.
Unanipa.
Nakubali kaka. So far bwana, sisi tumefurahi kukuona na kazi iwe njema kwako bwana.
Kwenda huko.
Asante sana.
Bwana
Stefano.
Haya, kazi njema na nyinyi.
Stefano, kwema.
Kwema.
Za siku nyingi nimekuja nimekutia mali dawa nakumbuka.
Nzuri tu baba. Nakumbuka
Imekusaidia lakini si kitu umefanya vizuri.
sana sana.
Imesaidia mzuri. Sawa. Sasa wewe hapa unafanyaje?
unamjua?
Poa.
Unafanyaje hapa?
Rafiki yako?
Huyu rafiki yangu.
Anaitwa nani?
Nimetoka huku najua nimekuangalia wewe Stefano. Sasa Stefano sasa hivi yaani umekuwa kama vile
Ulikuwa unaumwa akakupa dawa?
Hapana.
umenenepa. Twende njoo. Njoo.
Ananifahamu tu.
Mnafahamiana?
Anacheza nani?
Rafiki kwema?
Kwema sasa.
Unamjua?
Amala we.
Rafiki yako?
Stefano huyu unamjua?
Alikuwa anaumwa?
Yeye alikuwa na matatizo, nimemsaidia sasa hivi yuko sawa. Si ndio ninazo dawa hata hapa ninauza.
Huyu anatangaza biashara na
Nazo
Ah, mnajuana eh?
yeye.
natengeneza dawa.
Anatangaza biashara tu.
Ah, ashakusaidia lakini dawa zake?
Twende njoo.
Hapana.
Nataka kupita.
Ni muongo tu.
Anaongea tu.
Wewe kwani huu mtaa kuna sehemu natafuta sehemu wanakouza kaptula. Nilikuwa nimevaa hii naona haitoshi.
Hapa muongea na baba huyo hapa.
Na Stefano nafahamiana naye, si tuko pale mtaani. Basi sawa Stefano.
Haya bwana.
Haya, endelea na hawa mtu ana.
Ah, kaka.
Haya poa.
Haya bwana Stefano bwana, wewe kila la heri bwana.
Asante sana.
Asante sana na.
Hivi ni kweli?
Wewe unatokea mkoa gani?
Mbeya.
Nilijua tu mtu wa Mbeya.
Kwa nini?
Kuna mwana anaitwa Mwaseba, unamjua?
Mwaseba jina nasikia tu ila mwenyewe simjui.
Mwaisa.
Mwaisa namsikia.
Wewe unaitwa nani?
Danieli.
Daniel. Daniel bwana, tauni uko kwa muda gani hapo?
Hapa niko tangu 2021.
2021.
Ndio.
Ah, kitambo.
Kitambo.
Ushaoa wewe.
Hamna, bado sijaoa.
Una miaka mingapi wewe?
Na miaka 20.
Muongo yani.
Kweli?
Wewe una shilingi ngapi kwa mfano?
Hapa.
Ongea ukweli yani, usidanganye.
Hapa na kama 5,000.
5,000 tu. Nipe basi mimi 2,000 tu. Ya maji nini pale nao baki na 3,000. Nisaidie kama mdogo wako kama inawezekana.
Hapa chenche sina.
Change. Natafuta.
Sema labda narudi.
Urudi bwana, mo kwa makusudi mwanangu Danieli.
Narudi.
Niachie basi, wewe unaenda afu narudi utatukuta.
Mimi narudi.
Sasa niachie 5,000 afu mimi utatukuta.
Nafika napita hapa hapa nakuja.
Sasa uniachie afu ukipita unapita ya.
Nakuja napita hapa hapa narudi.
Na we nani? Sasa mbona tena unaondoka kule uniambie?
Na mimi nakuja narudi.
Ah, nataka sasa nichukue tuchukue hiyo hela tu nani.
Narudi nakuja.
Kule ambapo umekuja umechukua dawa kwenye nani unakuja nayo unamleta.
Narudi.
We Danieli. Mbona mnafanyiana hivi ndugu yangu?
Narudi.
Daniel, sikiliza basi kwanza. Danieli. Mjue kwanza.
Niache basi.
Sasa mbona unafanya hivi hela ambayo unataki kunipa mzee? Daniel. Dani.
Hivi ni kweli?
Bwana hapa kama mara ya kwanza unakumbuka. Unajua hapa ndo tulitoa hela ili tuchange tununue ugali. Tumeenda kushuti, tumerudi wala hawapo, ugali wenyewe haupo. Hawaonekani, hamna hata mmoja tena. Nenda wapi bwana? Na location ishabadilika. Wapi? Sio yule yule akuwepo. Bwana ule ugali wameenda kula wapi wale? Ule ugali. Tuko tunasonga hapo wameenda kula wapi? Wale wana wale. Bwana da. Kweli. Sema fresh, ngoja tuwacheki wale jamaa. Watakuwa wameenda wapi Uncle P? Wako wapi? Basi tena tushaliwa. Hii inaitwa acha uongo. So far so good. Nizingatie. Kuna kitu kimoja bwana. Unajua kwanza hakuna mwanaume yoyote ambaye anachaguliwa kwenye viti maalum. Hilo inabidi ulielewe. Sasa wanangu, nataka nikawachape. Joti ameteuliwa viti maalum dawati la korosho. Ila kumbuka kwamba viti maalum huwaga wachaguliwa wanaume. Sasa tuondoke tukaone itakuwaje.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Taarifa kubwa ni Joti kuteuliwa viti maalum bunge kwenye dawati la korosho. Kwa upande wako tu, maoni yako ni yapi?
Cha kwanza ninachoongea, mharibiko wa maji.
Mharibiko wa maji.
Maji kutoka Dasco kuelekea mitaani kwetu yametuathiri sana, hasa kwa wengine kulala hatulali majumbani. Umeelewa lakini jambo hilo?
Kuelewa kabisa.
Yanajaa paka mitaani, paka majumbani, ndani kabisa chumbani.
So kwa upande wako wewe sasa, hili la Joti viti maalum, unafikiri Joti anaweza kwenda kufanya chochote kikubwa?
Marekebisho, Mheshimiwa Rais atusaidie kwa hilo. Kwa majumbani kwetu, kero yetu sisi ya maji umekuwa mharibiko mkubwa sana katika wazee wetu paka watoto wetu kwenda shuleni hawaendi kwa sababu ya mharibiko huo wa maji.
Elewa swali kisha jibu.
Wewe unamshauri nini Joti sasa baada ya kuteuliwa viti maalum kwenye dawati la korosho? Nini afanye?
Cha kwanza akae na wenziwe aelewane nayo. Jamani, kuna 1 2 3 4, tufanye nini? Tupomoe wapi? Tujenge wapi? Hilo ndio kikubwa tu.
Inabidi apunguze hasira, maana ni mtu mwenye hasira sana.
Atapunguza kwa sababu kwanza sasa hivi pale palipokuweko ni hasira ataweza kuiweka kwa sababu pana watu ambao wamemzidi kwa kila kitu. Kwa hivyo yeye anaweza kumuongoza, bwana, kwa hapa kuna 1 2 3 4, na atajirekebisha, anafaa atatusaidia.
Atasaidia vipi lile dawati la korosho pale?
Kama yeye ni mtaalamu, naye kashawahi kuzurura kujua mpango ya biashara ya korosho, kuliongoza vipi, kama apeleke nje au nini, yeye ndio atajua na group lake ambayo watapewa kuongoza naye. Maana haitakuwa peke yake, kutakuwa na wakubwa wake na wengine wa chini wake. Kwa hivyo atampa ushauri mzuri ili nchi yetu ivuke katika zao hili la korosho.
Joti ameteuliwa viti maalum ubunge dawati la korosho. Wewe umeipokeaje?
Mimi sijapokea
Hauitaki?
wala sijui yani.
Kwa hiyo tunamshaurije au tusimshauri pia?
Hamna ushauri, sasa kushauri nini wakati sielewi?
Wewe una nini cha kumwambia Joti?
Sina cha muhimu cha kumwambia.
Itakuwaje hii? Hata lile dawati la korosho pia una hata maoni naye?
Sina maoni yoyote yani.
Haupendi korosho?
Napenda lazima maoni yenyewe sina, sasa nitamwambia nini?
Apambane na hali yake Joti.
Ndio hivyo sasa, utasemaje?
Na hata hivyo viti maalum pia wewe vitu havikusaidie ndo anaenda kufaidika.
Ndio hivyo sasa, sina cha maana cha kumueleza sasa.
Si ndo maana Nakubali kaka.
Hamna maneno.
Kwenye hilo dawati la korosho watu watafanikiwa kupitia Joti?
Mimi naamini atalitendea haki, na maana mpaka nakubali kuingia kwenye hayo majukumu, na maana ana uhakika na kazi anayoifanya. Kwa mimi niseme
Wewe umeipokeaje hiyo taarifa kwa upande wako binafsi?
kwa mimi nimeipokea vizuri, kwa sababu sisi tunawategemea waliokuwa juu. Kwa kama waliokuwa juu wameona anafaa kuweza kusimama hapo, na maana sisi tunamwombea tu kwamba aweze kusimama, tunamwombea heri, apambane, asituangushe.
Hiyo taarifa umeipokeaje na ulisikia ukiwa pande zipi, na baada ya kuisikia ulitoa maoni gani?
Hizo taarifa nilizipata nikiwa hapa hapa Ununio na nilifurahi sana.
Wewe ulikuwa upande wa Joti au wanao walikuwa wanamkataa?
Mna wanangu, yani wanangu wa Ununio hapa wanamkubali sana Joti.
Mshauri chochote Joti sasa kupitia ubunge wa viti maalum?
Asilete masuala ya comedy na bungeni, maana bungeni ni sehemu ya heshima, sehemu ya busara. Kwa anapokuwa analeta masuala ya comedy bungeni, kwa pale bungeni inabidi atoe hoja ya msingi ambayo waumi nani wananchi wataelewa, itawasaidia.
Kidogo.
Kwa hiyo Joti hujaipokea hiyo taarifa yake, haijakuvutia hiyo ya viti maalum.
Kulingana Tanzania tuna maziwa na mito. Tungetengeneza kitu kingine ili kuepuka na swala la njaa. Watengeneze maji tuwe tunatumia ya maziwa na mito ili tuwepo na kilimo cha umwagiliaji. Jota anachoenda kule itabidi azungumzie kuiokoa Tanzania, ili azungumze mambo ili uweze Watanzania waweze kumuelewa zaidi.
Ila kumbuka kwamba viti maalum huwaga wachaguliwa wanaume.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo